السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدنيا والآخرة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، enyi ambao mmeamini mcheni Allah, na kuhusieni wasia huo ambao ndio wasia wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa umma wake, kama ilivyo hadithi ya Irbad bin Sariya aliposema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan, alituhusia sisi, alituwaidhi sisi Mtume mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, nyoyo zilishtuka kwa mawaidha hayo na macho yakabubujua machozi. Kulna, tukasema kumwambia Mtume, ausina, baada ya kumwambia hayo unaotutolea kana kwamba mawaidha ya mtu mwenye kuaga, ausina, tuusie. Akawaambia, usikum bitaqwallah, nakuhusieni kumcha Allah, was-sam'i wat-ta'a, na nakuhusieni usikivu na utiifu. Ndugu zangu Waislamu, liqa'u Allahi jalla wa ala, kukutana na Allahu jalla wa ala, mkutano na Allahu jalla wa ala. Fahadha huwa unwanu liqa'ina ma'a hadhihi alkhutbah. Hii ndio unwani ya mkutano wetu huu pamoja na khutba hii. Na Allah jalla wa ala tumuomba atujalie sisi tuwemo miongoni mwa wale watakaokutana na Allahu jalla wa ala katika hali ya kusalimika. Ndugu zangu Waislamu, Hakuna mkutano ulio mgumu na ulio mzito uliojaa vishindo kuliko mkutano wa mtu kukutana na Mola wake Allahu Jalla wa Ala, hali ya kuwa nyuma yake kuna mizigo mingi, kuna mengi aliyokataza usiyafanye, ikawa yeye ameyafanya, na yale ambayo ameamrisha yafanywe ikawa yeye hakuyafanya au amezembea. Hakuna mkutano mgumu, mzito kuliko huo. Waalamu ayuha alahibba anna min a'zami alhaqa'iq allati la mafarra minha liqa'u Allah jalla wa ala. Jueni enyi ndugu zangu wapenzi, ya kwamba katika hakika iliyo kubwa mno ambayo haina makimbilio ni mkutano na Allahu Jalla wa Ala. Duniani hapa huenda mtu akafanya makosa katika pahala fulani, lakini kujinusuru kwake akakimbilia sehemu nyingine akasalimika. Na pengine pana sheria kwa kosa fulani, ikiwa hakupatikana mtuhumiwa kwa muda fulani, basi kosa hilo basi tena. Lakini kwa Allahu Jalla wa Ala, mkutano na yeye hauna makimbilio, lazima tu kurejea kwake Allahu Jalla wa Ala. La mafarra minha, hakuna makimbilio. Ukipenda binadamu, fanya yaliyo mazuri ili ukakutane na Mola wako katika hali nzuri. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Hivi ndivyo asemavyo Mola wetu Allahu Jalla wa Ala. Faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye anatarajia mkutano mwema na Mola wake, falyamal amalan salihan, na atende amali njema. Huo ndio utakaokuwa mkutano mwema, na hapo ndipo yeye atakaposalimika. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na asishirikishe kwa ibada za Mola wake na yoyote mwingine. Ende na tauhidi mbele ya Mola wake iliyokuwa haina shirki, hapo ndipo atakaposalimika. Lakini kwenye dunia hii akubali mwanadamu kwamba Allah yupo, akatae kwamba Allah hayupo, hana ujanja wa kurudi kwa Mola wake. Atarudi tu na yakini ya hayo atayapata. Yaqulu Allahu jalla wa ala, anasema Allahu jalla wa ala, ya ayuha al-insanu, ewe mtu, innaka kadihun ila rabbika kadhan, hakika wewe mambo yalivyo, uhakika wa mambo yalivyo, innaka kadihun ila rabbika kadhan, wewe wafanya juhudi nyingi katika dunia, wafanya hiki, wafanya kile, wapanga hichi, wapanga na kile, waamka uende pale. Unavyofanya hivyo katika dunia, juhudi yako hii, ila rabbika, unakwenda kwa Mola wako. Hizi zote pirika zako hizi ni kwamba uko njiani, wewe unakwenda kwa Mola wako. Iko siku utamstukia malaika wa mauti amesimama mbele yako, anaitaka roho yako. Siku yako imeisha. Innaka kadihun ila rabbika kadhan, ay ayuha al-insanu tasaa fi hayatika, e mwanadamu, wewe wafanya juhudi kubwa, wenda mbio katika maisha yako ya kidunia, kufanya hiki na kile, hiki na kile, khutuwatan khutuwatan, ndivyo unavyokwenda kwa Mola wako hivyo, hatua kwa hatua. Ulikuwa huna maarifa ya chochote, sasa una maarifa ya biashara, wafanya biashara, wasafiri, wenda huku na kule, wafanya hiki na kile. Hivyo ndivyo unavyokwenda kwa Mola Wako. Famulaqihi, kuna siku utakwenda kukutana naye Allahu jalla wa ala. Ukikutana naye, fayujazika ala amalik, atakulipa juu ya amali zako ulizozifanya katika dunia. In khairan fa khairun, ikiwa ni khairi ulichokifanya basi utapokea malipo ya khairi. Wa in sharran fa sharrun, ikiwa ni shari ulichokifanya basi utapokea shari vile vile. Tuko katika dunia tunaishi, tuko busy sana, busy mno na mambo yetu, lakini hivyo ndivyo tunavyokwenda kwa Allah jalla wa ala. Yasimuliwa ya kwamba Fudail bin Iyad rahmatullahi alayhi siku moja alikutana na mtu mmoja. Fudail bin Iyad akamuuliza yule mtu, kam umrak, bwana una miaka mingapi wewe? Qala 60 sana. Yule bwana akamjibu Fudail bin Iyad akamwambia nina miaka 60. Qala Fudail bin Iyad akamwambia, idhan mundu 60 sana tasiru ila Allah, tokea miaka 60 wewe unaelekea unakwenda kwa Allah, sasa una 60, tushiku antasila, sasa wewe wakurubia kufika, una 60. Na naam, hivi ndivyo tulivyo. Baadhi yetu na 60, si rahisi kupata tena 60 mbele. Baadhi yetu wana 50, si rahisi kwa maisha ya leo kupata tena 50 mbele. Na wengine wengi baada ya muda wa miaka 10 mbele watakuwa hawapo tena katika dunia, na wengine hatujui, wallahu a'lam, kesho au baadaye watakuwa hawapo tena. Kila ukitweta basi wewe ndio wakurubia kwa Mola wako. Qadihun ila rabbika qadhan, mbele huko tunakokwenda ndiko kuliko na mkutano na Allahu jalla wa ala. Mshairi anasema, ama wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama ghafalu wa namu. Ama wallahi na apa, lao wanadamu, lao viumbe wangelijua lima khuliqu, ni kwa jambo gani hasa wao wameumba, lama ghafalu wa namu, wasingelighafilika wala wasingelilala. Laqad khuliqu li amrin, wameumbiwa jambo ambalo lau absaratuhu uyunu qulubihim, lau lingeondoshwa pazia, lau macho ya nyoyo zao wangeliliona jambo hilo, tahu, wangelichanganyikiwa, wahamu, na wangekuwa na huzuni kubwa, masononeko. Mamato, mbele yao kuna kifo, thumma qabrun, baadaye kuna kaburi, thumma hashrun, baadaye kuna kufufuliwa, wa ahwalu idhamu, na kuna vishindo vikubwa mno ambavyo vyawasubiri wanadamu. Hapa cha salama na mkutano na Allahu jalla wa ala ni wewe kuishi katika dunia hii kwa kumtambua Allahu jalla wa ala, kwa kumjua Allahu jalla wa ala, kwa kumjua fi asmaihi wa sifatihi, kwenye majina yake na sifa zake. Mwenye kumtambua hivyo vizuri, huyu la yasriqu, haibi, wala yaqtulu, haui, wala yazni, hazini, wala yadhlimu, hadhulumu, kwa sababu anayaqini na anamjua Allahu jalla wa ala, na anafahamu mkutano yeye na Allah hauna makimbilio, ni lazima tu atarudi kwa Allahu jalla wa ala na atakwenda kuhukumiwa. Ama wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama ghafalu wa namu, laqad khuliqu li amrin law absarathu uyunu qulubihim tahu wa hamu. Mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa ahwalu idhamu, ndizo hali ambazo binadamu atakumbana nazo. Kurejea kwa Allahu jalla wa ala na kukutana naye ni jambo kubwa mno lisilomithilika mfano wake. Lahitaji usalama wa katika dunia hii na.
Namna gani mtu amemridhisha Mola wake? Vipi awe ameishi katika maisha ya salama katika dunia? Kwa kufuata maagizo ya Mola wake na kuepuka makatazo ya Mola wake. Ende kwa Mola wake akiwa salama. Al-Imam Al-Baghawi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Sharh Sunnah amemuelezea sahaba Abu Huraira radiyallahu anhu wa arda. Al-Imam Al-Baghawi anasema baka, alilia Abu Huraira radiyallahu anhu, Abu Huraira fi maradhihi, kwenye maradhi ya kifo chake. Sasa anakabili mkutano na Allah jalla wa ala. Abu Huraira akalia, faqila lahu, akaulizwa Abu Huraira, ma yubkika, kipi cha kuliza Abu Huraira? Qala Abu Huraira akasema, ama inni la abki ala dunyakum hadhihi, ama mimi nalia kweli, lakini kilio changu silii juu ya dunia yenu hii, sililii dunia hii kwamba labda nina cheo na kiwacha, kwamba labda nina mali na ziwacha, kwamba labda kuna kadha kadha na kiwacha. La, silii mimi juu ya dunia yenu hii, lakini walakin abki ala bu'di safari, lakini mimi kinachoniliza nalia juu ya umbali wa safari yangu ninayoianza. Ndugu yangu Muislamu, fikiria, kuna watu sasa wana hundreds of years wamelala katika makaburi yao, mamia ya miaka, wana maelfu ya miaka, wako katika safari, wako kwenye kizuizi, wanasubiri mkabala na Allahu jalla wa ala. Na wengine hapo walipo wanaomba warejee tena duniani waje wayafanye mazuri walioyawacha, na wengine hapo walipo wanaomba kiyama kisimame, yaishe yale ya kaburini, tuyaone hayo mengine. Abu Huraira akawaambia, mimi silii kwa sababu ya dunia yenu hii, kinachoniliza nalia ala bu'di safari, juu ya urefu, juu ya umbali wa safari yangu, wa qillati zadi. Ya subhanallah, ya subhanallah. Abu Huraira anasema nalia umbali wa safari yangu, na kinachoniliza uchache wa kile cha kuchukua kwenda nacho kwa Allah, changu ni kichache. Ikiwa Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda analia kwa uchache wa amal, qillatu zadi, Abu Huraira ambaye hakuchi ila kila siku, kila pahala dunia nzima utasikia an Abi Huraira, yako masimulizi ameyasikiliza, ameyasimulia kutoka kwa Mtume, maneno ya Mtume ameyapass over kwa watu wengine. Analia siku ya kufa kwamba mimi nina qillatu zadi, cha kuchukua mbele ya Mola wangu ni kidogo, hakinitoshi. Abu Huraira ikiwa hiyo ndo hali yake analia hivyo, je, mimi na wewe? Mimi na wewe mkutano na Allah jalla wa ala, kwa zinaa tulizo nazo, kwa dhulma tulizo nazo, kwa mauaji tulionayo, kwa kusengenya tuliko nako, kwa maovu mengi tulionayo, na hatuna kheri nyingi kama walizonazo hao kina Abu Huraira. Na mbele yetu kuna mkutano na Allahu jalla wa ala. Abu Huraira anasema zawadi masrufu yangu cha kuchukua kwenye safari yangu, safari ni ndefu lakini zadi yangu ni ndogo. Mimi na wewe unasemaje? Nasallallahu salamata wal afia. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اعلموا أيها الأحبة أن لقاء الله هو أعظم لقاء في الوجود. Jueni enyi ndugu zangu Waislamu ya kwamba mkutano na Allah ndio mkutano mkubwa mno katika mikutano yote iliyokuwepo katika dunia. Pako pahala duniani Binadamu anaitwa kwenye mkutano fulani, ufike mahakamani saa fulani, na ana kesi imemkalia vibaya. Tizama anavyokabili mkutano huu pale alipowekwa kizimbani, namna anavyotetemeka, hatakwenda kutiwa kwenye jahannam, la, atakomelewa pahala labda miaka 4 5 atahukumiwa. Lakini pale anapotiwa kizimbani, namna anavyosawijika, namna anavyotetemeka, hata akipewa simu mathalan, hebu toa hiyo namba ya simu, basi wakati mwingine mpaka inamwanguka chini, hawezi kuikamata, namna anavyotetemeka. Hakuna mkutano mkubwa na mzito wa kiumbe kuliko mkutano wake na Mola wake Allahu Jalla wa Ala, akiwa na mizigo mingi. A'dhamu liqa'i fil wujudi huwa liqa'u Allah Jalla wa Ala, mkutano mkuu mzito mno katika mikutano yote ni mkutano na Allahu Jalla wa Ala. Watafurahi waumini kwa mkutano huo, na watachukia waliofanya maasi na makafiri kwa mkutano huo na Allahu Jalla wa Ala. Fa fi sahihaini min hadithi Ubada ibn Samit, kwenye sahihi mbili hadithi ya Ubada bin Samit, annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, mtume kasema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa'ah, yoyote atakayependa mkutano wa kukutana na Allah, na Allah anapenda mkutano na mja huyo. Huyu anapenda kukutana na Allah, manake kajiandaa, kafanya yaliyo mazuri, kayawacha yanayomuudhi Allahu Jalla wa Ala. Basi akipenda mkutano na Allah, na Allah anapenda mkutano na yeye. Wa man kariha liqaa Allah, mtume anasema, na atakayechukia kukutana na Allah, kariha Allahu liqaa, na Allah naye anachukia mkutano na mja huyo. Qalat Aisha, bibi Aisha hapa akashangaa, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna lanakrahu almauta, sisi ya Rasulullah tuchukia kifo. Hicho kifo si ndio mkutano wenyewe huo na Allah? Na unasema kwamba atakayechukia kukutana na Allah basi Allah anachukia kukutana naye. Sisi tuchukia kifo ya Rasulullah. Mtume akamwambia Aisha, au yasemekana mwingine katika ukezo wa Mtume ilikuwa, akamwambia laisa dhaki, si hivyo Aisha, mkutano wa Allah si hivyo, si kifo, si kifo. Walakinna almu'mina, lakini mu'min idha hadarahu alwafatu, idha hadarahu almaut, mtu mwema kinapomhudhuria kifo wakati wa kufa, pale anakufa, bushira biridwanillah, huwa anapewa bishara njema za kuridhika kwa Allah jalla wa ala na yeye, wa karamati, na anatajiwa karama, mambo mazuri ambayo Allah amemwandalia. Falaisa shay'un ahabba ilayhi mimma amama, akibashiriwa mtu mwema hakuna kitu kizuri kinachopendeza mno kwake yeye kuliko kilicho mbele yake. Na hivyo hivyo kinyume chake kwa mtu mwovu, ikifika wakati wa kufa anabashiriwa mabaya na kile ambacho atakwenda kukutana nacho. Baada ya hapo anachukia kukutana na Allahu Jalla wa Ala. Ndicho hichi ewe Aisha. Ndugu zangu Waislamu, sina budi kwa wakati ulipokwenda nisite hapa, kwa sababu twaelewa maeneo yenu. Hatuna budi khutba tuikate hapa kwa sasa biidhnillah, Allah akitupa taufiki mara nyingine. Lakini mkutano na Allah ni jambo ambalo linahitaji maandalizi ya kutosha kabisa, uyasoma vizuri yaliyokuwemo ndani ya kitabu cha Allah na kuyaelewa, na kuyasoma vizuri yaliyokuwemo katika sunna za mtume wake na kuyaelewa, kisha kusimama juu ya hayo. Hapo ndo warahisisha kisimamo mbele ya Allah jalla wa ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا إنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.